Wewe unajua sisi tumeinvest kiasi gani Aziz Ki kubaki hapa? Umejua how much tumeinvest Chama kucheza Yanga? Umejua how much tumeinvest Dube kutoka kwenye mateso kuja kwenye timu ya mpira huko? Do you guys know how much tumeinvest kwenye timu yetu Diarra kusign 3 years contract? You are talking about milioni 200 kama ni hela ya kutisha yani. Yaani milioni 200 ofa inakuja mnaizungumza kama ni hela ambayo haijawahi kutokea. Hiyo hela kwenye timu yetu unaweza ukaizidisha mara 4 mpaka mara 5, mchezaji anaweza akasalia hapo. Guys, tuko vizuri. Yaani mlivyokuwa mnaizungumziaga Al Ahly ndio hii Yanga, aminini ndio hiyo timu, ndio hiyo ishakuwa. Yaani msione kwamba ni kitu cha ndio hiyo Yanga ishakuwa kama Al Ahly kwenye usajili hapa. 7 billion unaita na waandishi unapiga kelele. 7 billion. Si wachezaji sio wawili watatu wa Yanga hapo, shughuli imeisha. Hivi mitatu, miaka mitatu. Jamani, miaka mitatu Diarra. Alafu unazungumza 7 billion. Kija kupigwa tano unaweza kusingizia watu. Eti hawa watu hawana mawasiliano, mawasiliano uyapate wewe ukiwa unachambua. Yaani eti Yanga na Kaizer hawawasiliani, wewe unaichambua ndio una mawasiliano ya Kaizer kuhusu Mzize. Yaani sisi ambao tumeenda Afrika Kusini, tumekaa nao, tumekula vyakula vyao, tumepiga na boli pale, kocha wao kaja hapa, makamu wa rais na rais wa ACA, hawa watu wanawasiliana kila siku. Yaani watu hawa hawaongei kuhusu Mzize, wewe unaichambua ndio una taarifa kwamba Yanga wametumiwa na Yanga hawajajibu. Hai make sense. Yaani ibidi tu ianzie hapo. Nabi kafuata makande huko Tanzania. Au alivyokuja ameenda wapi? Si nimemwona kaja hapo. Guys, communication hizi za level kubwa za vilabu hazitolewi tu hivi hivi zikatupwa tupwa tu. Na Yanga haifanyi kazi kwa pressure, sio ya mchambuzi kakaa kaamka kwenye redio anaanza kusema Yanga hivi. Communication hizi ni za level ya juu. Kwa hiyo nchi hii hakuna mwenye connection kubwa za vilabu zaidi ya Yanga mwenyewe. Hakuna, hayupo. Huyo kocha wa Mamelodi nani wa Wydad Rulani wanawasiliana kila siku na president wa klabu yetu. Hakuna, yani hamna nchi hii mtu mwenye mawasiliano. Huyu Clement Mzize ambaye leo hii wote mnaanzisha mijadala kwamba Yanga bana wamuuze, sijui kuna potential waende wapi, atakuwa msaada kwa taifa baadaye, maneno mengi kweli kweli. Leo hiyo miezi minne nyuma, miezi minne iliyopita, watu hawa hawa, mchezaji huyu huyu walikuwa wanasema Yanga tuachane naye, kwamba mchezaji huyu kiwango chake hakitoshi kuipa mafanikio Yanga. Watu hawa hawa, huyu mchezaji kiwango chake kipo chini, anakosa sana magoli. Watu hawa hawa mkajaza pressure mashabiki, wakawa wanajaa DM kwa mchezaji, wanatafuta namba yake, wanakwenda kumpelekea maneno mabaya. Watu hawa hawa leo wanasema huyu mchezaji ni kioo cha taifa, sijui atasaidia taifa baadaye, Yanga wafanyaje? Hata aibu hamuoni jamani, sura hizo hizo, mtu anakaa kwenye redio pale pale, mtu huyo huyo miezi minne nyuma unasema hamna mchezaji huyu, miezi minne baadaye huyu mchezaji anafaa kwa taifa. He! Sisi Yanga tungesikiliza maneno yenu miezi minne iliyopita, leo mjadala usingekuwepo. Sisi Yanga tungesema tusikilize maoni yanayotolewa kwenye redio na wachambuzi wa mitandao ya kijamii, leo hii mjadala huu wa Mzize usingekuwepo, tungeshamwacha labda. Lakini watu walivuja jasho kukaa na huyu mchezaji, kumjenga kisaikolojia awe sawa.
Swali zuri sana umeuliza ndugu yangu Nixon, na nimeufuatilia huu mjadala kwa kipindi cha siku 3. Mjadala huu upo kwenye vyombo vya habari, vipindi vya michezo, lakini pia kwenye mitandao ya kijamii imekuwa ikijadiliwa sana. Namba moja, wanasema club mbalimbali ikiwemo hiyo ambayo umeitaja, lakini kuna nyingine kama mbili hivi nimesikia kwamba zimetuma ofa kwenye klabu yetu Young Africans wakimhitaji Clement Mzize na wanataka kujua mwendelezo wa klabu ya Young Africans kwenye hili jambo uko vipi. Tunataka nilijibu hili leo na tulifunge hapa hapa. Tatoa ufafanuzi mrefu kidogo kwenye hili jambo Kila mmoja apate uelewa, na hata tukirudi kwenye vyombo vyetu vya habari kwenye kuchambua, mchambue mkiwa mna uelewa sasa wa picha kubwa. Jambo la kwanza, ndugu zangu waandishi wa habari, tuelewe kwanza kitu kinachoitwa mkataba. Kitu kinachoitwa mkataba. Clement Mzize anao mkataba na Young Africans ambao alisaini kwa miaka miwili. Kitendo cha Mzize kusaini mkataba na Young Africans, maana yake mbali ya vilabu vyote duniani Mzize aliichagua Yanga. Hii ya kwanza muielewe vizuri maana ya mkataba. Yaani Mzize kusaini na Yanga mkataba wa miaka miwili, mkataba wa miaka mitatu, tafsiri yake ni kwamba ukiacha vilabu vyote duniani, yani Yanga, Mtibwa, sijui Aston Villa, sijui Manchester, sijui Barcelona, vyote aliichagua Young Africans. Na Yanga kitendo cha kumpa mkataba huo mchezaji kama Clement Mzize, maana yake, tafsiri yake ya kimkataba, wachezaji wote unaoona wewe duniani wote, Yanga waliona Clement Mzize anawafaa kwa kipindi cha mkataba. Kwa tunapojadili hili jambo lazima kwa tuelewe maana ya mkataba kwa upande wa mchezaji na kwa upande wa klabu, kwamba ninapoamua kusaini maana yake nimeona hichi kitu ndiyo bora kwa upande wangu kuliko vitu vingine vyote. Hiyo ni perception ya mchezaji. Na klabu pia inapompa mkataba mchezaji, maana yake inaamini huyu mchezaji ndiyo mchezaji sahihi ukiacha wachezaji wote kwenye nafasi anayocheza. Hiyo ni namba moja, muelewe kwanza maana ya mkataba. Sasa namba mbili,
Kwetu sisi ipo kama ilivyo kwa mwalimu. Kwa hiyo sisi tutafuata maelekezo ya mwalimu kama anavyohitaji, tutaweza kutekeleza kile mwalimu ambacho anahitaji. Hatufikirii mechi iliyopita, tunaangalia mechi inayokuja kwa sababu bado tuna malengo kwenda kushinda na kufuzu vizuri katika nafasi inayokuja. Kwa hiyo mchezo unaofuata tutachukulia kama tunaanza round, kama tunaanza mechi ya kwanza. Kwa hiyo hatufikiria mechi iliyopita. Morali kwetu bado itabaki kwa juu kama nilivyosema hapo awali, na hamasa ya mama tunaifikiria sana, kwa hiyo inazidi kutupa morali kuweza kufanya vizuri katika mchezo unaofuata. Sisi kama wachezaji morali yetu iko pale pale, lakini kiufundi zaidi mwalimu amekuwa ameshaona.